Sasa twaligeukia gumzo. Ugonjwa wa COVID-19 umeendelea kuathiri dunia kiuchumi na hata kijamii. Kwa nchi ambazo zilitekeleza sharti la watu kusalia majumbani na baadhi ya mazuio kwa sababu ya korona, watu wengi wamejikuta wakibadili kabisa mfumo wa maisha yao. Kwa mfano, kwa sasa habari kwa njia ya mtandao ama matumizi ya mtandao yamekuwa makubwa kuliko wakati mwingine tunaweza kusema majanga yote ambayo yaliwahi kutokea. Gumzo leo tunazungumza na kijana ambaye kwa sehemu kubwa shughuli yake ni mtandaoni, na tunaungana naye kwa sasa kwa njia ya simu akiwa nchini Tanzania, Hilary Ruhundu, ambaye yeye anamiliki programu tumishi maarufu kama application mtandaoni na kufanya kazi za kuweka hadithi ama simulizi. Sasa sijui kama watu wanasoma hadithi hizi ama simulizi hizi, pengine mwenyewe atatuambia. Hilary, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni nzuri sana.
Nilikuwa najiuliza hadithi hizi zinasomwa na ama simulizi ama umekuwa ukiziweka tu watu, unajua wanasema moja kati ya watu ambao ni wavivu kusoma Waafrika ama Watanzania. Sasa sijajua wanazisoma ama hawazisomi.
Na ndilo wazo ambalo nilipata kwamba watu wengi pengine hawapendi kusoma, kwao ninazibadilisha kutoka katika mfumo wa vitabu na kuziweka katika mfumo wa kusikiliza. Kwao ninazirekodi, watu wanakuwa wanasikiliza na zimekuwa zikipendwa sana na zaidi ya sana.
Nini ambacho uliwaza mpaka ukaamua kufanya hivyo, ukaanza kuzitoa kwenye mfumo wa maandishi, kuweka kwenye sauti na kuweka kwenye mitandao ya kijamii?
Dunia inabadilika, inabidi tubadilike nayo. Sasa hivi ulimwengu ni wa sayansi na teknolojia, lakini pia kutokana na jinsi ambavyo watu wengi wanapenda kusikiliza, mtu anaweza kuwa yupo kwenye gari akaenda anasikiliza huku anaendesha gari, mtu anaweza kuwa anafanya shughuli yoyote ile akawa anasikiliza simulizi. Kwa mimi nikaona ni wazo zuri nikiamua kubadilisha simulizi kutoka katika mfumo wa kusoma nikaziweka katika mfumo wa kusikiliza ili watu waweze kusikiliza. Kwa hiyo nimekuwa nazo na watu wanazisikiliza kupitia mtandaoni.
Watu wanasema kipindi hiki cha uwepo wa janga hili la korona, kwa sababu ya watu kukaa majumbani kutokana na masharti mbalimbali, hizi karantini zimefanya watu wakagundua vipaji vingine ambavyo walikuwa navyo. Wewe ulianza wakati huu ama ulianza kabla ya uwepo wa ugonjwa wa korona?
Nilianza kabla ya uwepo wa ugonjwa wa korona, lakini ugonjwa huu umeonyesha ni jinsi gani ambavyo umesababisha watu wengi wakawa wanazihitaji sana, kwa sababu mahitaji ya watu ni wengi, pengine kwa sababu wanakaa ndani wamejifungia, na si kwa Watanzania tu, hata ambao wapo katika nchi nyingi ambazo zinazungumza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo korona imewafanya watu wakazidi kuzipenda simulizi na mahitaji yamekuwa makubwa sana.
Na unaona umefikia lengo lako la kutumia mtandao ama unaelekea kulifikia?
Niseme kwa kiasi kikubwa naona kama nimelifikia, kwa sababu nilitaka pengine watu wajue kwamba sasa hivi mambo yamebadilika, na ukiangalia pia katika uhifadhi wa simulizi, kwa kipindi cha nyuma watu walikuwa wanahadithiana tu na inaweza ikapoteza baadhi ya vitu ambavyo vilikuwepo awali, lakini nikizirekodi nikiwa nazo, mtu anaweza kuihifadhi akaja akasikiliza hata baada ya miaka 1000, mtu atakayesikiliza atapata ujumbe ule ule. Kwa hiyo korona pia imesababisha watu wakajua matumizi ya teknolojia ni nini.
Na hadithi hizi ni za namna gani, ama hizi simulizi ulioweza kufanya pengine utafiti kidogo ukajua watu wanapenda nini? Kwa sababu nakumbuka zamani tulikuwa tukisimuliwa simba alikuwa anazungumza, sungura anasema. Sasa hizi za kwako ni za namna gani labda?
Za kwangu zipo nani katika nani vipengele tofauti tofauti. Lakini unaangalia watu wengi wanapenda simulizi gani kwa sasa hivi. Wasikilizaji wengi wanapenda za mapenzi, za kichawi, kwa sababu ndio vitu ambavyo vipo katika jamii, na huwa ninafanya utafiti, naangalia jamii inataka nini, na nami naandika au nasimulia zile hadithi ambazo najua hizi zitapendwa na jamii ambayo nailenga zaidi.
Mbali na hivyo unavyosema, at least umeweza kufanikiwa kufikia lengo lako, nini changamoto ambazo umekuwa ukikumbana nazo?
Changamoto zipo nyingi, na awali nikitumia mitandao ya kijamii unaweza ukatumia gharama kubwa sana katika kuzizalisha, lakini watu wakaanza kuwa wanatumiana kwenye labda WhatsApp na kwenye mitandao mingine, ukajikuta wewe hata kupata hela ya maji hauwezi ukapata. Lakini kwa sasa hivi teknolojia inabadilika kila mara. Baada ya kugundua app, nikaona app watu wanasikiliza kwenye app vizuri na hawezi wakaanza kuzishare na kutumiana. Lakini ilikuwa ni changamoto kubwa sana awali, kwa sababu pia nilizianza.
Nikiwa bado ni mwanafunzi wa chuo kikuu na sikuwa na chochote, kwamba kwa sababu inahitaji gharama sana kuzizalisha, pengine kununua kwa watunzi mbalimbali, kuingia studio, vifaa, kununua vifaa, muda na mambo kama hayo. Lakini pia kwa sababu huwa nataja namba za mawasiliano mle, watu wengi wanakusumbua, wanapiga simu hata usiku wa manane na mambo mengineyo ambayo yanakuwa ni usumbufu.
Hiyo nayo ni changamoto nyingine. Lakini kuna jambo ambalo unadhani umejifunza kutokana na uwepo wa virusi hivi vya korona, ukiangalia pia na kazi ambayo umekuwa ukizifanya kila siku?
Nilichojifunza zaidi ni kwamba hatuwezi kuikwepa teknolojia. Nadhani kwa Afrika matumizi ya teknolojia yalikuwa kwa kiasi kidogo ukilinganisha na nchi ambazo zimeendelea. Kwa hiyo Corona imenifundisha kwamba teknolojia inaenda kuchukua nafasi ya maisha ya mwanadamu kwa kiasi kikubwa sana, haikwepeki. Na hata vijana wenzangu ningewashauri zaidi zaidi kwamba wajikite sana katika masuala ya teknolojia. Binafsi sijasomea mambo ya teknolojia, lakini nimejikuta nilazimisha, dunia inanilazimisha niwe katika mfumo wa teknolojia.
Naam. Shukrani sana Hilary Ruhundwa, kila la heri, na mimi nitatafuta hiyo programu niipakue nianze kusikiliza taratibu taratibu. Shukrani sana, nikutakia asubuhi njema.
Asante sana. Inaitwa Simulizi na Hadithi app.
Asante. Ni Hilary Ruhundwa, kijana ambaye yeye anamiliki programu.